Tunajua mmejazwa woga, na huu woga ndio mtaji kwa Chama cha Mapinduzi na serikali. Wamegundua ili waendelee kubaki madarakani ni lazima nyie muwe waoga. Sasa niwaambie Wanashinyanga, uoga haujawahi kuleta matunda kwa yeyote. Ukiwa muoga hautopata haki yako. Hakuna mtu anayepata haki kwa uoga. Tukumbuke mwenye nchi ni wewe mwananchi, sio CCM, sio polisi, sio chombo chochote cha dola, sio mwenyekiti wao Chama cha Mapinduzi wala mtu yoyote. Nchi ni yetu sote. Sasa niwaambie leo uoga mwisho. Oktoba tutaenda kupiga kura kwa wingi na tutalinda kura zetu. Na mwaka huu wana Simba wapo. Wana Simba wapo. Sasa Wayanga msaidie kuwajibia wana Simba. Na mwaka huu ubaya hawajasikia. Mwaka huu ubaya. Kama wao wanataka na sisi tunataka. Kama na wao ni viongozi na sisi viongozi, ni lazima tuwakomboe Wanashinyanga na madimbwi ya kwenye barabara. Ni lazima tuwaokoe Wanashinyanga na huduma mbovu za afya. Ni lazima tuwaokoe Wanashinyanga na kilio cha mazao. Tunajua mnateseka, hakuna mnachokifanya kinafanikiwa. Mimi nilikuwa namwambia wenzangu kina Ntobi wakati tunakula, hii Shinyanga tangia nazaliwa iko hivi hivi, na kuwa hivi hivi, na karibia na usia Shinyanga chafu hivi hivi. Alafu mnaikumbatia Chama cha Mapinduzi. Shinyanga inafahamika muda mrefu, lakini kila siku iko hivi hivi. Ni kwa sababu ya serikali dhalimu, serikali mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi wanakubaliana mwaka huu ni ulinzi wa kura? Piga punga mkono juu.